Vizuri kabisa, vizuri kabisa, mambo gangari, mambo mazuri. Oh, inakuwa nzuri kabisa katika mafunzo, mafunzo, mafunzo maishani. We, na ni mambo mengi ambayo tumejifunza katika maisha. Mama Taifa ni mambo kadhaa, mambo tu mengi na wewe mwenyewe pia. Na ndio maana unapata pale kwa comments huwa anasema ya kwamba kindly leave a comment. Na wewe pia leave comment yako pale, changamkia, tupatie pia wewe na wewe umejifunza nini. Yaani inakuwa nzuri wakati ambapo tuna share, unajua. Sasa nimejifunza hivi ya kwamba usitake kuona makosa ya mtu pekee. Unajua? Usitake kuona makosa ya mtu na unajua kuna watu wawili, eh? Huyu anasema ya kwamba huyu amenikosea, naye huyu anasema ya kwamba naye huyu amenikosea. Unajua? So utapata ya kwamba kuna mmoja ambaye unataka kuona makosa ya mtu mmoja tu, one sided, ya kwamba okay, wewe ulikosea, ulifanyaje? Alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Na by the way kuna watu ambao wako hivyo. Mimi nimeona katika maisha mtu anakuja na kuambia Mama Taifa, yani huyu mtu sitaki maneno yake. Sitaki maneno yake, unamuuliza alikufanyia nini? Ya, anakuambia hivi na hivi na hivi ndio alinifanyia. Lakini mimi kama Mama Taifa sijasikia upande wa huyu mtu mwingine. Unanipata? Na mtu siku moja akaniambia hivi ya kwamba counselors katika maisha, wakati ambapo anataka kukucancel, kama tuseme ni kwenye ndoa, hata sikiza story ya mama peke yake. Unajua, atataka pia kusikia side ya mume wake anasema nini. Maana mtu atakuja kuambia mume wangu amefanya hivi, ni mbaya, yeye hufanya hivi na hivi na ndio maana tumekosana. Lakini haujasikiza story ya mume naye anataka kufanya nini. Unajua, nikulete karibu sana, nikulete karibu sana manake hili nimejifunza sana. Maana pia liko karibu nami. Unapata mama ameajiri msichana wa kazi. Unapata? Alafu msichana wa kazi anatoka anaenda zake, ameacha kazi. Mahali ambapo anaenda ama akiulizwa mbona ulitoka kule, atakupatia ngwe ngwe ngwe, namba 1, namba 2 mpaka namba 10. Huyu mama yuko hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini wewe unapojudge, una judge based na maneno ambayo umesikia huyu akisema. Haujasikia upande ule mwingine. Ndio ukaweza kupima ni wapi ambapo kuna makosa. Kwa hivyo nimejifunza katika maisha, usikuwe na haraka ya kuanza kujudge na kuanza kukosoa mtu na kumwambia wewe ulikosea mwenzako, hungefanya hivyo. Sikiliza upande wa pili, ana lipi la kusema. Unajua, kama ni wawili wamekosana, mmoja asikuja kuambia huyu alinikosea. Sasa wewe ukaanza kujudge na kusema wewe ulikosea huyu, ungemfanyia hivyo. No, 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 no. Msikize kwanza naye ana lipi la kusema. Kwa maana unaweza ukapata ya kwamba pande hii anasema hivi, upande huu anasema hivi. Ukishasikiza pande zote mbili, basi utaweza kutoa judgment yako. Lakini ukilalia upande mmoja wa makosa, ukose kuona upande huu mwingine, itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya.